Peace. Ushawahi kukaa na pumzi yako ukasikiliza pumzi yako inavyotembea? Pumzi yako ni uhai, ndiyo nishati pekee inayotuweka hai sisi wote viumbe, na pumzi yako inaweza ikaonyesha aina ya nishati ulionayo katika maisha yako. Kwa mfano, pumzi yako ikiwa yenye ukali, yenye nguvu, yenye hasira, inaonyesha hisia zako na fikra zako ziko hivyo hivyo, ukali, nguvu na uchachu. Lakini pumzi yako ikiwa tulivu, ya upole na yenye kubembeleza, inaonyesha hivyo hivyo fikra zako na hisia zako zina upole na zenye kubembeleza. Pumzi ni ishara ya uhai tulionao, lakini huu uhai tulionao upo katika mawimbi gani? Mawimbi hasi ambayo ni mikazo ndani ya nafsi, mahangaiko na vita ndani ya nafsi zetu, yataonyesha pumzi yenye mkazo, pumzi yenye mahangaiko, pumzi yenye kupigana na we mwenyewe, hasa unapopumua. Na hiyo itaonyesha ndani yetu, katika fikra zetu, katika hisia zetu, katika mwili na misuli na viungo vyetu, tumebeba hisia mkazo, tumebeba nishati mkazo, nishati hasi, nishati angamizi, nishati ya vita na mateso. Lakini kama pumzi yetu itakuwa imebeba nishati chanya, basi pumzi yetu tutaisikia ikiwa na utulivu, ikiwa na upole, ikiwa yenye kubembeleza. Na itamaanisha katika fikra zetu, hisia zetu na mwili wetu, viungo na misuli yetu, tumebeba nishati yenye upole, yenye kubembeleza na yenye amani, ambayo ni nishati chanya. Kwa hiyo pumzi yako ni kipimo sahihi cha kuonyesha aina ya nishati ambayo umeibeba katika maisha yako. Nishati hasi, negative energy, au nishati chanya, positive energy. Chagua unataka kuwa kwenye energy gani kwa kuchagua aina ya pumzi unayoipumua.